Katika safari huwa kuna wakati inafikia hatua kuna baadhi ya vitu viache ili uweze kufanikiwa malengo yako, lakini kuna vingine inabidi uviongeze ili uweze kufanikiwa.
Ndio. Fanikiwa, ndio. Sawa sawa. Viongeze, ndio.
Lakini the same pia kwa sababu tunaamini katika upande wa kaswida pia watu ni nguvu kazi. Kuna baadhi ya watu ambao kunafikia wakati uachane nao kwa ajili ya lengo fulani.
Fulani, ndio.
Wakati Baitul Halal inaanza, kuna wasanii wakubwa lakini pia ambao wanafahamika ambao walikuwepo katika tasnia ya kaswida, lakini pia wapo mpaka sasa hivi, walikuwa miongoni mwa watu ambao wapo mfululizo kabisa katika event hii ya Baitul Halal. Mfano ikiwemo kama Mustafa Khuddam, lakini pia Yahya Bihaqy. Vipi ni katika huu msemo wa kuwa inafikia hatua uwaache baadhi ya watu ili uweze kufanikiwa, au nini ambacho kimetokea mpaka hawaonekani tena watu ambao labda kwa namna moja au nyingine wanakuwa na impact kubwa pia katika upande wa performance ya Baitul Halal?
Kwanza ukizungumzia Baitul Halal, kimaana ni nyumba ya halal. Hiyo ni kimana.
Ndio.
Na maana yangu kwa kulitafuta jina hili, kazi ya nyumba hii itakuwa ni kuwavuta watu kuingia kwenye hii nyumba ambapo ndani yake kuna watu wanaamrishana mema na kukatazana mabaya.
Ndio.
Hiyo ndiyo maana ya Baitul Halal. Lakini pia sasa kwa maana ya ufanyaji wa event yenyewe ni kasida na shida.
Ndio. Ndio.
Yani ni event ya kasida na nashid ambayo ni jukwaa la wale waimbaji wenye vipaji Waislamu, lakini kwa maana kwamba ni jukwaa rasmi la waimbaji na wanakasida kuzitangaza kazi zao, kuonyesha kazi zao, lakini pia kuuza kazi zao.
Nashid. Okay. Ndio. Ndio. Kazi zao. Okay.
Hiyo ndiyo maana ya Baitul Halal, yani kimsingi.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukaona fulani alikuwepo au fulani alikuwepo event moja. Lile ni jukwaa la wanakasida ambalo mimi niliona tuliandae ili wanakasida wapate sehemu ya kwenda kuonyesha kazi zao na talanta zao, kwa maana kwamba hatukuwepo na platform ambayo itatufanya sisi twende tukaonyeshe kazi zetu na kuziuza.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wanakasida wengi ambao unaweza ukaona labda walipita au wapo, na si kwamba walipita tu, inawezekana mtu anafanya akiona sasa nafanya mambo yangu au kwa njia nyingine, au inawezekana mtu kashapata sasa nguvu, kwa sababu pia Baitul Halal ni sehemu moja ya kukupa fan base ambayo unaweza ukaitumia mbele ya safari.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu, ni jukwaa ambalo watu mwanakasida yoyote, inawezekana ukawaona watu, kuna wengine bado hujawaona ambao pia watapita. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo kila mwanakasida anaweza akashiriki.
Tukizungumzia kwa uhalisia wa hawa wawili ambao mfano wao nimekutajia kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafahamika pia. Uhalisia upoje kwa upande wao? Ni kuwa wao ilifikia hatua wakaona sisi bora tuachane na event hii, labda tufanye event ya kwetu au tufanye hivi, au kuna contradiction, yani vitu ambavyo vilikuwa havielewani elewani, ndo wakaamua bora tuache huku twende huku. Uhalisia upoje?
Kwanza mimi hakuna mtu ambaye sielewani naye. Hakuna mtu ambaye sielewani naye au haelewani na Baitul Halal kama hafla. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba kila mmoja anakuja Baitul Halal kwa ajili ya kuonyesha kazi zake, kwa ajili ya kuonyesha talanta yake.
Okay.
Inapofika hatua kwamba ushaonyesha kipaji chako, ushaonyesha kazi zako, unahitaji pia uongeze kazi zako zingine.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye anazuiwa kwenye Baitul Halal. Hakuna mtu anayezuiwa kuingia wala anayezuiwa kutoka. Kwa hiyo hiyo ni moja tu ya sehemu ya maisha, na hakuna shida wala kwamba kuna mtu kakorofishana na fulani au kuna fulani kakorofishana na alipo hiyo.
Okay.
Tukisalia hapo hapo pia katika kuweka mashabiki vizuri, kwa sababu na lengo letu ni kuwaondoa dukuduku mashabiki ambao ni wa Baitul Halal, lakini pia mashabiki wa Hurairah. Wakati mwingine mtu anaweza kahisi bwana Hurairah labda ana kinyongo na huyu au Hurairah na hili na huyu. Mbigili, Maalim Mbigili ni miongoni mwa watu ambao tangu Baitul Halal inaanza na tunafahamu ndio meneja bwana wa Hurairah Classic pia. Japo tunafahamu kuwa ni upande wa wasanii, yani ni meneja katika upande wa wasanii, lakini siku za nyuma hapa mpaka katika Baitul Halal ya Tanga kule hakuweza kuhudhuria. Sasa kukawa kuna maneno ya hapa na pale kuwa labda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kwa nini Mbigili tumemuona kwenye Baitul Halal zote, hatujamuona katika Baitul Halal hii, hajaonekana kuparticipate, hajaonekana hivi. Hili nilitaka pia mashabiki waeke, yaani uwafungue, waambie bwana jambo liko hivi, mnachokifikiria sio hivi, ni hivi, au mnachokiona labda ni sahihi.
Kwanza lazima narudia tena kusema hakuna mtu ambaye mimi nimekorofishana naye. Hakuna, iwe ni mimi au hafla kama hafla. Lakini pia ziko sababu za mtu kuto kwenda sehemu, ushanifahamu?
Ndiyo.
Hiyo haimzuii mtu kuto kuzungumza, haimzuii, wala mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu hafla ya Tanga hata Thamarat haikwenda.
Hakika. Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo.
Mustafa hakwenda.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Sababu anazo mtu mwenyewe, lakini mwaliko hukupata taarifa na mipangilio.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye mpangilio. Mtu kutoonekana sehemu fulani haimaanishi kwamba ana ugomvi au amekorofishana na mtu fulani. Kwa hiyo ni inawezekana kuna sababu za kibinadamu, kuna kuumwa, kuna mambo mengi.
Lakini unajua Mbigili ni sehemu ya management. Sasa mashabiki walitaka kufahamu hili kuwa Mbigili bado yupo Hurairah Classic au ndio hii kile ambacho labda wanakifikiria wao?
Hurairah Classic iko inaundwa na mpaka sasa unaona hapa tuko na studio, yani tuko na ofisi iko inaundwa sasa. Kama nilivyozungumza awali, tunaiunda sasa kuelekea kwenye taratibu za kitaifa, taratibu za kisanaa.
Ndio.
Kwa hiyo management yote, nani ni nani, nani ni nani, watu watafahamu kwamba management iko hivi, waimbaji nani na nani nani na nani, watu watafahamu pia.
Okay. Okay.
Zikiwa Baitul Halal watu pia watafahamu. Kwa hiyo taratibu tuko kwenye uundwaji sasa.
Okay, turudi sasa katika utendaji kazi wa Hurairah. Kulikuwa na kapu la zawadi, na lilikuwa linapokelewa vizuri sana. Lakini sasa hivi tunaona kama kidogo limekaa kimya. Labda mashabiki walikuwa hawafahamu kama lile utaratibu labda wa utokaji wa kapu la zawadi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vikitokea labda unaweza ukajua labda Baitul Halal baada ya miezi miwili, labda event fulani baada ya muda fulani. Hii kapu la zawadi, kwa sababu watu wanatamani kufahamu pia ni lini tutaweza tukalipokea kapu la zawadi na utaratibu wake unakuwaje, yani kama vile event ya Baitul Halal inavyokuwa na taratibu zake, labda baada ya miezi miwili au baada ya muda fulani. Hili kapu la zawadi vipi?